Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la kwanza, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 14 hadi 18, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi 39. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ile Yesu alipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono. Homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzie wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, Injili tuliyoisikia hivi punde, tunaelezwa safari ya Yesu ya kuhubiri neno la Mungu kwa watu na maeneo mbalimbali, na katika safari hiyo anawaponya wagonjwa na kuwatoa pepo. Wapendwa, napenda nitafakari nanyi somo hili kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, watu wa kusaidia. Wapendwa, Yesu anawasaidia wanaomwendea kumuomba msaada na anawasaidia bila kuwabagua. Sisi nasi tuwasaidie wale watuombao misaada na tusiishie tu hadi watuombe misaada. Wapo wengine tunaona shida zao na tunahitaji kuwasaidia bila hata ya kuombwa kuwasaidia. Wahitaji wako wengi na maeneo mengi kama vile wagonjwa, yatima, wafungwa na wale wote wenye mahitaji ya kimwili. Tujitoe kwa moyo katika kuwasaidia. Kwa wenye mahitaji ya kiroho tuwasaidie kwa kuwaombea na kuwapa chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu na Ekaristi Takatifu. Pia nawaalika tumwendee Yesu, tuongee naye katika ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu mara kwa mara, ili tumweleze shida zetu. Kwa hakika hatoacha kutusaidia kamwe. Jambo la pili, kujali. Wapendwa, Yesu aliwajali watu wote, hata wale waliofika jioni kabisa, bado aliendelea kuwahudumia. Tunaaswa kuwajali wengine kwa kuwasikiliza shida zao, kuwapa moyo kwa matatizo au matukio wanayopitia, hata kuwapa muda kwa kuwepo pamoja nao. Katika familia, baba na mama Haitoshi kuwajali watoto kwa kuwapeleka shule na kuwapa mahitaji yao ya muhimu. Muda wa kukaa pamoja, kuongea na kufurahi na watoto kama familia iliyokamilika ni jambo la muhimu na ndiyo kujali kwenyewe. Na waalika pia tuwajali wengine kwa kuwapeleka kwa Yesu, kwani sisi ni daraja na njia ya kuwafikisha wengine kwa Mungu. Jambo la tatu ni sala. Wapendwa, siku iliyofuata mapema alfajiri, Yesu alienda kusali na tunaambiwa ni mahali pasipokuwa na watu. Yesu alipenda kuomba na kusali mahali palipokuwa na utulivu. Hata sisi leo tusalipo tuwe na mahali pa utulivu na pia tuwe na utulivu wa kimwili na kiroho, ili tuongee vizuri na Mungu wetu na kumweleza mahitaji yetu. Katika sala tunapata nguvu za kufanya majukumu yaliyo mbele yetu. Ndiyo maana maeneo mengi, parokia na watu wengi huanza siku kwa sala na misa takatifu, ndipo huenda makazini na katika majukumu yao mbalimbali ya kila siku. Katika kusali kwetu tujiombee wenyewe, kuwaombea wengine wanaohitaji sala zetu, kuwaombea wasio na waombezi na bila kuwasahau kuwaombea marehemu, hasa wasio na waombezi, ili roho zao zipokelewe mbinguni. Ndugu zangu, nawaalika tujiulize, je, katika maisha yetu tunafanya yale yanayompendeza Mungu? Je, maisha yetu yanafuata kusudio la Mungu kwetu sisi? Nipende kuwakumbusha ya kuwa tu duniani ili tumpende Mungu, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Prosper Mrohosa wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari, Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!